Mzee mtaani pale pale, tupo ndani ya duka, wamevuta chuma,
Chuma kwa maana.
yani wametoa bunduki, yani live hivi wametoa bunduki, lala chini, lala chini.
Mm. Mm.
Mi ikabidi nitii, nikalala chini kwa haraka zaidi.
Mm.
Umeona, yani ni mtaani kabisa na mchana, watu wapo, watu tena kelele kibao, baada ya kelele kibao huku dukani.
Mm. Na watu wapo. Mm.
Sasa toa hela, toa hela.
Mm.
Blaza yule ikabidi mimi sina hela, mbona sina hela? Watu wakamwekea, jamaa akamwekea bunduki kwenye paji la uso, toa hela.
Mm.
Sasa jamaa akawa kidogo kama analeta ubishi kuhusu swala la kutoa hela.
Mm.
Ese uwezi amini blaza,
Mm.
jamaa kumbe zile bastola zilikuwa za kweli,
Sio toi.
sio toi.
Hawatanii jamaa.
Ese jamaa alifyatua,
Mm.
alimwaga ubongo, yani mi nashuhudia kabisa, yani michele ya mule ilijaa damu
Umo umo dukani kumbe.
umo umo dukani.
Mm.
Na baada ile bastola kusikika,
Mm.
watu wote wakakimbia nje.
Mm.
Huku nilikuwa nasikia kelele, lakini kulitulia kimya, unaweza ukasema hakuna mtu, wakati ni uswahilini, kelele kibao.
Mm. Mm.
Watu ndo wananiangalia sasa mimi, wale jamaa wananiambia mzigo uko wapi?
Mm.
Mimi ikabidi tu nionyeshe tu kupitia kidole.
Mm.
Kweli wakachukua begi, wanatoka wanaingia kwenye Noa. Ndo watu sasa kufika pale,
Mm.
yule blaza yupo chini pale kalala, amki, damu zinazidi kumtoka.
Mm. Mm.
Watu wanachukua gari pale, wanampakia,
Mm.
wanampeleka hospitali.
Mm.
Yani blaza, mi nilikuwa kama mtu ambao walochanganyikiwa,
Mm.
siwezi sikufanya kitu chochote. Yani nilibaki kama mtu ambao kaduani kapatwa na mshtuko, ndo nilivyokuwa mimi.
Mm. Mm.
Basi watu wakafuatilia fuatilia masuala ya mazishi, watu wakazika.
Mm. Mm.
Baada ya kuzikwa, watu wakanifuata mimi, ndugu zake na watu wa mtaani napo walikuwa wanataka kujua ilikuwa kwa vipi.
Mm. Mm.
Basi kwa kila mtu alikuwa akija namuelezea hali halisi iliyokuwepo,
Mm.
kwamba bwana, sisi tulitoka sehemu fulani tumeenda hivi, kurudi ndo inakutana na ili tukio linatokea.
Mm.
Basi kaenda hivyo, vikao vikakalika ndugu.
Mm.
Lakini baada ya kama mwezi dukani unaweza ukakaa, mara anakuja mtoto wake, kwa sababu alikuwa na watoto wakubwa, anakuja bana, nipe hela hivi, yani hela mara leo anakuja anachukua huyu, kesho anakuja anachukua huyu.
Mm. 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 Eh?
Basi utaratibu wa dukani pale ukawa mbaya mbovu sana sana sana.
Mm. Mm.
Anakuja atakuja mwanae atataka mchele na 10,000 juu.
Mm. Mm.
Utakaa saa lijalo atakuja mtoto wake mwingine napo nipe 10,000 hapo.
Mm.
Yani watu walikuwa sasa wanafanya duka sasa kama sehemu ya kuchumia hela, yani ambapo hela yani wanachukua ovyo ovyo. Da.
Mm.
Basi mi baada ya kuona vile ikabidi niachie duka. Nikamfuata mke wake na jamaa nikamwambia, bwana, mi duka siwezi kufanya kwa utaratibu wa sasa hivi ulivyokuwa, kwa sababu kama nyinyi wenyewe hamjakaa chini na kuongea itakuwa hivyo, kwa sababu mara anakuja huyu atataka mchele, hela hatoi, atakuja huyu atataka hichi, mara wewe mwenyewe unamtuma mwanao mdogo aje tu kuchukua mchele, hela hana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi siwezi tena kuendelea na duka.
Mm.
Basi shemeji akasema sawa, kama umeamua hivyo.
Mm.
Nikampa funguo, maelekezo aliyotakiwa nikamwelekeza, mimi nikaendelea na mishe zangu nyingine.
Mm.
Wakati huo lakini kidogo uko vizuri angalau hata kiuchumi. Unaweza hata ukasema kama hivyo unaamua mwenyewe kuishi maisha yako.
Ya kipindi kile ndani nilikuwa na akiba nyingi sana, kwa sababu mimi nilikuwa so mtu wa kusema kutumia tumia sana pesa. Hela yangu ilikuwa inakaa sana ndani na mimi najua sana kutunza hela. Baada ya kuona vile basi mi mzee wangu nyumbani ni alikuwa anauza kahawa. Kwa nilikuwa naipika mi mwenyewe muda mwingine. Kwa nikaona ngoja tu nijishikize upande wa pili wa kwenye kahawa, kwa sababu nilikuwa sina hela kubwa kusema naweza nikafungua biashara, hapana. Basi nikaomba kieneo sehemu pale, nikapewa ambapo nilikuwa nakilipia kile kieneo. Nikanunua bati, nikanunua mijengo, nikamuita fundi akanijengea kibanda cha kahawa kama unavyovijua tu, mabenchi kweli. Nikapika, nikawa napika kahawa natia hapo katika kibanda. Kweli watu wanakuja hapo mdogo mdogo, nilianza mdogo mdogo sana, wanakuja kama kawaida, nikawajengea na drafti, wazee wanapenda michezo michezo pale, wakawa kweli wanakuja. Nikawa naendelea kupiga hela, lakini japo kama unavyojua mitaani wengine watacheka, watakuita da. Wengine walikuwa wanasema ni jamaa wewe bado mdogo, lakini kazi yako unafanya kazi wanaotakiwa wafanye mababu, unauza kahawa. Lakini mimi nilikuwa sijali.
Watoto wa mtaani sasa hao.
Watoto wa mtaa au mabisho, watoto wa mtaani wale mabisho, masharobaro.
Masharobaro. Hawapendi kufanya kazi.
Lakini mimi sikuwa najali kwa maneno yao. Basi nikawa naendelea na maisha yangu, nauza kahawa hivi na hivi hivi na hivi, maisha yanaenda hivyo hivyo. Ikafika muda kile kieneo mwenyewe akataka ajenge sasa. Akaja akaniambia, bwana, mimi hichi kieneo kwa sasa nataka nijenge, kwa hiyo nakupa wiki 2, angalia sehemu nyingine. Basi mimi nikakubaliana naye sawa pale. Lakini hadi hizo wiki 2 nikakosa sasa kieneo kingine, kila unapoenda wenyewe hawataki. Nikaona sawa, sio mbaya. Ikabidi sasa niwe nauza kahawa kwa kutembeza.
Unaingia mtaani sasa.
Naingia mtaani na bilika yangu ipo juu ya moto, huku na kisado changu cha vikombe pamoja na kashata. Naingia mtaani, natengeneza, naingia mtaani. Kweli nilikuwa napika kahawa, yani ambapo blaza kahawa ninayoipika yani ilikuwa yani nazoeleka, nikitoka pale Buguruni nikifika hadi Vingunguti mimi nishamaliza ile bilika. Yani namaliza kabisa. Yani nilikuwa kwanza nikitoka pale pale mtaani lazima nitoke na watu wangu
Kadhaa wa muhimu.
kadhaa au wa muhimu, yani
Lazima kwamba fulani atataka kahawa, kwa unapita.
yani fulani lazima atataka kahawa. Yani nisipokuuzia kahawa nitakuuzia kashata kivyovyote. Basi yani mtu achomoi brother.
Kwako mtu achomoi. Zilikuwa ni tamu sana kahawa zako na kashata.
Yani ilikuwa yani brother ilikuwa yani napika kahawa yani ilikuwa hivyo, mtaalam sana sana.
Mtaalam sana. Mkali.
Mungu kanipa kipaji hicho cha kahawa na neema tu. Mungu akikuamulia jambo basi kakuamulia. Basi ikawa naenda hivyo, nikaenda kama mwaka mwingine. Baada ya kuuza sana kahawa. Sasa siku hiyo ilikuwa msimu hii misimu ya mvua mvua nyingi sana. Siku hiyo nipo zangu ndani nimelala usiku mida kama ya saa 6. Nikawa nasikia kwa mbali sana, kama maana mimi chumba changu kilikuwa ni chumba ninachokaa ni cha uani, sio nyumba kubwa. Yani sio nyumba zile za ndani zile, ni vyumba vya uani tu hivi vinavyojengwa. Kama mtu kwa mbali anaongea afu mlango wangu unagongwa sana. Umeona? Nikaingiwa na hofu kwa kuwaza niwezi, kwa sababu na kama unavyojua maisha yetu Uswahilini huku, Ipiti wiki mbili bila mtu kukimbizwa mwizi. Ikabidi sasa niulize nani? Nani? Lakini nasikia sauti ni ya kike. Umeona? Kweli nikafungua mlango, mvua kali inanyesha na maradi na mamwemwe. Nakutana na huyo binti kasimama kaloa. Yaani unajua kaloa, mvua inampiga sana. Ikabidi kwanza nichungulie kulia na kushoto, hakuna mtu. Nikamwambia we nani? Umeona? Lakini moja kwa moja akaniambia we nisaidie kwanza kaka yangu. Huwezi amini. Mimi nikaona sawa. Nikamwambia sawa, pita ndani.
Humjui, hakujui?
Simjui, anijui na sijawahi kumuona na ile sura ngeni. Akapita kweli ndani, nikafunga mlango. Baada ya kufunga mlango sasa nawasha taa, ndo namuuliza we ni nani na saizi unatoka wapi na mbona usiku na mvua kali? Yule dada yani alikuwa anatetemeka, unajua anatetemeka, mtu anatetemeka sana. Yaani mtu anaonekana kama kapigwa na mvua sana muda mrefu. Umeona? Yule dada akaniambia majina yake. Nikamwambia sawa, imekuwaje hadi saizi upo hapa? Yule dada ikabidi sasa nihadisie kwamba alikuwa na mtu wake. Baada ya kuwa na mtu wake waliwasiliana kwamba wakutane. Yule dada akasema sawa, basi kesho nitakuja. Kweli akafunga safari na kwao akaaga kwamba anaenda kwa rafiki yake wa kike, kwa maana kwamba kwao walidanganya. Akaenda kwa huyo jamaa yake. Anafika kwa jamaa yake usiku wa saa 4. Kufika pale anamgongea jamaa yake, lakini cha ajabu anatoka mwanamke katika kile chumba. Anamuuliza we nani? Anamwambia kwani si umegonga hodi katika mlango wangu? Mimi ndo mwenye nyumba. Da! Umeona? Na hapo hapo jamaa anatoka. Kwa ule ikabidi aanzishe utata pale. Huyu nani, huyu nani? Lakini jamaa akanambia huyu mke wangu, kwani wewe nani? Basi hadi ukishaona amejibiwa hivyo, akaona basi sawa. Ikabidi atoke. Basi sasa ndo anatoka na mvua kali. Umeona? Anatoka na mvua kali katika harakati za kutembea tembea. Mvua zimezidi, alafu usiku si unajua watoto wa kike wanaogopa sana maradi. Ndo akajificha katika kibanda tu. Baada ya kujificha, lakini mvua ilikuwa na upepo kali, yani upepo mkubwa sana. Basi ndo anasema akashindwa kuvumilia pale kwa uoga. Akapiga jicho huko akaona vyumba hivi, na vyumba vipo vitatu, tupo wapangaji watatu wote kuna watu. Lakini kama bahati limeniangukia tu. Mtoto akaja akagonga mlangoni kwangu. Nikamwambia basi sawa, kwa kuwa alikuwa anasikia baridi sana. Nikamwambia basi inabidi unanilie ubadilishe nguo kwa sababu nguo zake zote zililoa. Umeona? Yule dada akaniambia sawa. Mimi nikamwonyesha hizi hapo nguo zote ni safi, lakini ni nguo za kwangu hizo, kwa sababu yeye hana chochote zaidi ya nguo zake zenyewe. Dada yule akasema sawa, mimi nikatoka kwa nje. Na mvua inanyesha hapo, mimi nikatoka kwa nje. Akabadilisha nguo, baadaye akaniambia safi. Mimi nikarudi zangu ndani. Sasa kipengele kilikuja katika kulala. Kwenye kulala sasa pale kipengele kilikuja. Kwa sababu sisi ni jinsia tofauti na mtu simjui anijui. Yule dada moja kwa moja mimi naingia ndani nikakuta akachukua, na kwa sababu nilikuwa na kanga pale nini, kachukua katandika kabisa chini.
Alikuwa analala chini.
Na mimi nilikuwa nalala kwenye kitanda, ila yeye amechukua ametandika chini pale. Hadi ananiambia tayari ingia, naingia namkuta yupo chini kashatandika kikanga pale kalala. Sasa Mimi ile hali kama sikupendezwa nayo kwa sababu ni mtoto wa kike. Alafu blaza sijui hata nikwambie ni mwanamke wa aina gani. Ila kwa vijana sasa hivi wanasema pisi kali.
Yani mzuri.
Yani mzuri sana, tena sana. Basi mimi nikamwambia da.
Kwa hata majina mkutambulishana kwa wakati huo.
Hata majina hakuna mtu alomuuliza mwenzake kuhusu swala la
Mnaitana kaka dada kaka dada.
Hamna, yani tunaitana tu oya. Yani ile wewe oya, yani hivyo yani. Mimi nikamwambia oya, toka hapo njoo lale juu huku, utalalaje chini kama hapo? Akanambia hamna, sasa juu tutalala vipi? Nikamwambia wewe njoo, mimi nitalala hapo chini. Kwa ukawa kama ubishani, yeye hamna nitalala papa, mimi hamna, wewe njoo huku mimi
Unajifanya gentleman sasa unajali.
Najali. Umeona? Yeye hapana, usijali kakaangu, mimi hapa hapa panatosha. Umeona? Ikabidi sasa kama nitumie ubabe yani, ila sio babe mbaya. Nikatoka mimi kilazima nikamnyanyua pale, nikamkalisha kitandani, nikamwambia we lala huko, mimi hapa nitalala. Umeona? Basi yule dada akakubali, akalala kitandani, mimi nikalala chini pale pale. Na usiku mzima ulipita bila kufanya naye chochote kile, wala sikumuuliza mambo mengi wala nini. Lakini muda huo nimefunga mlango, funguo nimetoka nayo mwenyewe. Nimelala nayo yani, kwa kuogopa watoto wa mjini hawa, sijui wakajifanya labda namna gani. Basi asubuhi tukaamka, nikawa naona noma sasa kumtoa yule pale yule dada kwa wapangaji wenzangu pale, kwa sababu hapa kama unavyojua maisha uswahilini sasa. Umeona? Nikawa nafikiria sana jinsi gani yule dada namtoa. Umeona? Na nakuja kuamka, wote tunaamka, muda umeenda saa 2 kabisa. Lakini mule mule stories zikaanza mdogo mdogo, sasa ndo tukaulizana majina. Akaniambia anatoka vipi, kwa wapi, familia yake ipoje. Pia akataka kujua mimi najishughulisha na nini, nikawa muwazi. Nikamwambia kabisa shughuli zangu bwana, mimi natengeneza kahawa. Akaona sawa yeye mwenyewe. Basi poa, mimi naenda, ila asante sana. Na mimi nikamwambia safi. Nauli alikuwa nayo mwenyewe, ila tu alichoniachia ilikuwa ni namba ya simu tu. Kaniachia namba ya simu. Basi hivyo hivyo nikakaza moyo nikamtoa. Japo maneno ya pangaji wenzangu alizungumzika ya kinafiki nafiki, alinaona leo umelala na chuma na magani. Najua yale maneno yanakuwa yapo yani. Basi ikaisha hivyo, nikaendelea na shughuli zangu za kahawa. Maisha yakawa yanaenda, lakini mdogo mdogo ambapo ile nikiwa nimekaa free hivi na chat naye yule binti message mbili tatu. Binti aka sasa ananishukuru sana, ni alikuwa anaona kama wa tofauti kulala naye bila kumwambia chochote wala kumfanya chochote, yani ukaribu kazidi kuwepo mimi na yeye. Kulala tena saa 4 nikakata, ikawa sasa nalala saa 7 saa 6, muda wote tu mimi na chat na yeye. Lakini sasa kwenye akili yangu mimi mwenyewe alikuwa da, nikimfikiria uzuri wake nikaona hapana, nikaamua tu nijitoe kimasomaso mzee. Nikamweleza jinsi ninavyojisikia. Akaleta kama vipingamizi pale, wanaume nyendo nyinyi, mimi hata maumivu sijui bado kwa kilichomkuta kwa jamaa pale. Lakini niliendaenda kadri ninavyozidi kuwa karibu naye, basi naye ilijikuta ni moja kwa moja, yani haina tena sijui mambo mengi, moja kwa moja basi tukajikuta sisi wapenzi. Na ndo hapo maisha ya mahusiano mimi na yule pale na yule binti yakaanza. Akawa anakuja nyumbani na kuondoka, nakuja na kuondoka. Kwa hiyo nikataka sasa kujua kwa undani zaidi familia anayotokea ni mtu gani. Baada ya kuniambia yeye ni mwanafunzi wa chuo Alikuwa anasoma chuo, mama yake ni dokta na baba yake napo anafanya kazi serikali. Yaani ni watu ambao wanafanya kazi serikalini, yani anatoka katika familia yenye uwezo. Yule binti tofauti sana na mimi, tena tofauti zetu ni kubwa sana.
Wewe ni mtu wa chini sana, Buguruni kwa Mnyamani huko.
Ya, mi Buguruni kwa Mnyamani, yeye alikuwa anakaa Mbezi. Anakaa Mbezi.
Lakini kokote alifuata kwa ajili ya huyo mtu wake ambaye pia naye alikuwa anakaa maeneo ya huko Buguruni.
Huku naye alikuwa kwa mtu wake anakaa maeneo ya Buguruni, lakini alikuwa anadai napo mtu wake ni mtu wake wa chuo. Yaani wote wapo chuo, ila jamaa amekuja tu kupanga maeneo ya Buguruni tu. Basi ikawa ndo.